Please don't leave me.
I never prepared for this.
Please.
Yani,
Si mmeenda hadi home, sasa utaambiaje wazazi wako? Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
no. Yeah, yes, you want to put me.
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Ni venye hapa kuna mamawe, so unapata kusukuma wheelchair inakuwa hard kidogo. Haki ulikuja kwa hizi mawe peke yako? Walikuwa na kusukuma. Guy. Trish. Hebu nikuonyeshe vizuri.
Nini inaendelea hapa? Na nyinyi mnaingia kwa bedroom ya wenyewe hata bila kubisha.
Hivyo vile nakaa, ndio maana nataka kae nje. Nadai akae hivyo nje. You get?
Na si mlikuwa mnaishi ama sasa hivi ni yako hivi miguu ndo unamdharau.
So kind. See, I think okay, kama ana mguu ameingia paje. Because my stairs definitely hawezi panda.
Mimi nimempandisha, tumesaidiana.
Ah, very good. Mmesaidiana, tafadhali msaidie pia kutoka nje. Because as you can see there's something I'm doing, okay?
And you are taking much of our time for your information.
Yeah.
You should be excusing us.
Ah, toka hapa.
Are you in my towel? Are you in my towel?
Nini? Hii towel ulinunua pesa yako iko kwa nyumba ya nani?
Ala.
Madam, jiheshimu, respect yourself. For heaven's sake, hata sijui nini unafanya kwa hii nyumba.
Hebu tulia. Hii ni taweli ya huyu amejifunika.
Nini? Hii towel alinunua na pesa. Kila kitu unapewa venye unapewa, na hata pesa nilikuwa natumiwa. Na nilishakwambia vizuri, anything yenye unafikiria unapata, naipata pia double.
Yes. Toka kwangu.
So we mwenyewe unafaa kuwa na respect, hata ni treat maybe kama co-wife wako.
Oh God. I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So, anatoka hapa saa ngapi?
Mhm. Anatoka pesa ngapi? Mbona ni kwake ama?
Nashinda tu nikikwambia hapa sio kwake. Right now it's my house.
Mhm.
Yes, please. Why am I using the word please? Toka kwangu.
Mbona unafanya hivi best yako wewe?
Eh?
Eh?
Hebu mniache kwa amani.
Mhm.
Mtaniacha kwa amani. As a matter of fact, sasa hata nikikwambia vitu zingine hata utashtuka. Nilisha kuambia tu vizuri, the more mnazidi kukaa hapa, the more mtazidi kuwa depressed. Cause I think nikiongea, I think utafaint mami, utafaint.
Kwa nini sasa na faint?
For your information, acha leo nikwambie. It's been long na nimekuanga nimenyamaza, hujaijua. Unakumbuka by the time ulikuwa unaishi sijui wapi? Unakumbuka before mjenge, before mwanze preparations za kila kitu, ukiniambianga oh tunataka kujenga, tuko na plans. Unakumbuka? Yeah, exactly. It's good that unakumbuka. Uko na memory ingine poa. So, those days I had a crush on your man. Hmm? On your ex. Yeah, ex.
Ex.
So, nikiwa na crush, ye pia alikuwa amenicrushia. So tukaanza kudate. Unaona?
Hakuwa ameenda majuu?
Hakuwa ameenda majuu by those days, bado walikuwa hustler funds, bado walikuwa wanaishi kwa rentals. Unaona?
Mhm.
Yeah. So tukaanzanga kudate huko before jamaa before atajua like ataenda majuu.
Mhm.
Unaona? Yeah, so tulianzanga kudate huko. Na that's the reason why nilikwambia the more unakaa hapa, the more utakuwa stressed na the more hata utafaint. That's why nilikwambia umtoe.
So umekuwa ukidate na chali yake?
Yeah, tumekuwa tukidate. Ama babe, tulianza juzi.
Kitambo. Na sio chali yake.
Tulianza kitambo sana.
Mm.
Change your statement.
Mhm.
Yes.
Ex.
Ex.
Na sasa okay, mbona unasema alikukosea kwa wheelchair na we you are the one who have been cheating on her?
Vile tu nimekuambia ako na karakta moja ya kutosema ukweli.
Niulize swali, so kwa hivyo like nyinyi mmekuwa amekuwa let's say amekuwa akiwadate nyinyi wawili
Yeah. Amekuwa akitudate wawili. Ni wewe tu ndio huko unajua like we are dating, but mi nilikuwa najua.
na watu wa kwao wanakujua,
Hiyo unaweza muuliza.
No?
Anajulikana
Atakosaje?
na si pia wanajulikana.
Atakosaje?
Eh?
Wewe umeuliza kama huyu anajulikana.
Okay, niulize swali.
Yes.
Uliza.
So nyinyi wote mlikuwa mnajulikana kwa kina huyu home.
Yeah.
So wewe ulikuwa second wife ama ulikuwa like security?
Hata huyu baada ya kuwa first wife, baada ya kuwa amepelekwa like officially, like wakapeleka ng'ombe.
The thing is, hawa ni mabeshte, si ndio?
Huh?
Uh-huh.
Anytime niko na function nyumbani wanakuja. So watakosaje kumjua?
So like walikuwa wanajua una like uko na anything na huyu.
Mtu walikuwa wanaona tu. Unaona kuna zile signals. Anaona pengine nimekaa pale, ameng'edha, pengine sijui ameangalia wapi huko.
Hey, ati umeona.
Sisi tunablinkiana tu hapo pole pole.
Na hata usifikirie like tulikuwa unapata more support kuniliko like mtu wako akiwa majuu.
Mhm.
Unaona hii kuglow yenye na glow of late, sometimes nakwambia like naenda sherehe nafanya nini nini. This is the man behind it. Huyu ndiye alikuwa anafanya kila kitu. Hiyo kuenda kuiva hata kuambia Trish eti sijui mara o best yangu sijui mara mtu wa sherehe. Mtu wa sherehe ni huyu. Huyu ndiye alikuwa na sponsor, ndiye alikuwa anafanya everything. Ni kumwambia tu, babe, leo nataka kwenda Quiver, leo nataka kwenda sherehe, leo nataka kwenda Diani. He was the man behind it. Yeye ndiye amekuwa akifanya kila kitu. Na nimekuwa nikitumiwa pesa pia. Unaona?
Unajua, while I was away,
Mm.
the same same friend, yeah, akiniambia zile vituko alikuwa na do mpaka sasa unaona ndio hiyo.
Mhm. Mm. Mhm.
I thought it was a lie because imagine kujua ya kwamba yeye ni kiwete through her friend, yeye haniambii.
Mhm. So let me tell you. Okay, the time you are best like ulita rafiki yako alikupata kwa wheelchair, si ndio?
Time niliumia, she was the first person to know because she's my best friend.
Mhm. Mhm.
Na akanipata kwa nyumba vizuri sana nikiwa nimeumia. Of course alinitake care and stuff.
Mhm.
But I had decided not to tell nisiambie huyu.
Usimwambie. Mhm.
Kumbe pia wewe unajua unaenda ukisambaza nimekuwa kiwete.
Yeah, nilimwambia because it's my man. Na nilikwambia vizuri tumeanza kudate before.
So mbona kwa hivyo that mean akikuja kwa airport ulijifanya haujui au ulikuwa unajua?
In short, unajua not everything utaambiwa and then you take everything in, right?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. So mimi when she told me nikajua, ah, hii ni prank. Actually mimi nilijua ni prank.
Mhm.
Yeah. So hata kufika, of course nilimhug tu vizuri.
Mhm.
Nilimgotea. Hata nikijua, ah, hii ni prank. So kumshow, cheki, si sasa amka, hii prank it's over.
Mhm. Mhm.
Hey, kumbe si prank.
Mhm.
Kumbe ni result.
Sina.
Shida yangu hata si anything to do with sijui kufanya nini ama nini, nilikuwa kiwete, sikukwambia, sijui nilifanya anga sikufanya. The fact that you've been seeing my man, my own man, behind my back. Hey, hey.
Your own man. Nani alikwambia is your own man?
You won the race, young girl. You won the race.
Mvua ilinyesha ukajiundia udongo na ukamtia rangi.
Na wacha nikwambie msichana, wacha nikwambie.
Nilishakwambia ukome kuniita msichana. I am Sabrina.
Na nimekuambia tena, don't raise your voice on her.
Niko na jina. Thank you.
Do you know you are talking inside my house? A house that we built with you.
This with who?
Nyumba tumejenga na wewe.
Alishakwambia si nyumba yako.
Which? Whose money?
Oh, okay, wait.
Whose money? Whose money? My money.
What's all this drama? What's all this? Ni juu ya mwanaume?
Hizi drama zote ni wewe ndio una cause.
Okay, let me ask you a question. So maybe okay, but ndo nilikuuliza mlikuwa mna share everything with this guy. Kwa hivyo that mean amemwambia kila kitu. Kama alienda akamwambia uko kiwete, mbona like ulimwambia? Mhm.
Nilimwambia because siwezi nikamficha anything.
No, Trish.
Wewe mtu mwenye mna date na yeye, mtu mwenye mnafanya kila kitu, utakosaje kumwambia?
I'm like, yeah. I'm like, yeah. I'm like, yeah. Kazi yake ni kunificha.
Siwezi.
I am wondering, you said she's a truthful person, si ndio?
Wana. Yes.
Amekuja, amekwambia mi nimefanya vituko, sijui nimefanya nini. I want you to tell me ile siku ushanipigia hivi simu ukiwa majuu, nikakosa kureceive video call yako usiku. Na nataka kujua ile siku nilitoka kwa hii nyumba nikaenda kucheat.
Ah.
I want to be told that fateful day. Nilitoka hapa nikaenda kucheat. And I want to know that day right now.
Now I am connecting the dots.
Mhm.
Na connect.
Mhm.
When I video called you, mimi niko na hapo una sijui una Ilikuwa ni nyanya unakata ama I don't know. And you didn't even bother. Hata ukaweka at least for me to see, are you okay? Are you not okay? Because mimi, in fact, I saw somebody moving. That is why hata kwa airport nikasema, but I saw you, it's like you're cooking something. So kumaanisha hiyo miguu ilikuwa inatembea hapo si miguu yako. Ni miguu ya mtu mwingine.
Unajua Trisha, hiyo siku tukiwa kwa hiyo video call, huyu nigga hakuniona hata miguu. Sijui miguu aliona wapi. Labda ako na power zake zenye ameacha kwa hii nyumba. I was in the kitchen nikisumbuka na hii wheelchair vile nitajaribu, and I tried my best to hide him my condition. Ndo nikuje nione kama this guy is truly in love with me.
Na mbona ulikuwa na
Kumbe all along it's been like around, I've been dating this guy for like 4 years. You've been seeing my friend for 4 years. Na wewe hata una adabu na hiyo mwili yako kubwa una.
Siwezi kuwa na adabu, madam. Siwezi kuwa na adabu. Siwezi.
Listen.
Madam, how old are you?
If you dare,
Wewe uko na miaka ngapi?
Where?
look, chill, chill. If you dare raise your voice at her again, I will do something crazy.
Unajua the fact that unanitishia na hakuna kitu unafanya, hiyo inaendelea tu kunipea morali ya kuendelea and I'll raise your voice on you because bro, mi huwezi niambia kitu. This is my house. Bro, nimejenga hii nyumba na pesa yangu, nimejituma na
Na pesa yako.
Madam, kindly.
umniga tukitoka mbali,
Unafanya kazi wapi?
Excuse me.
alafu unakuja kunipigia nduru kwa nyumba yangu wewe.
Unafanya kazi wapi?
Excuse me.
Unafanya kazi wapi?
Ni adabu hauna msichana, si ndio?
Hawa Cheki,
Ah, mimi utanikoma na nilishakwambia vizuri like kila kitu napewa venye unapewa na hata pesa nilikuwa natumiwa.
Hey,
Na nilishakwambia vizuri anything yenye unafikiria unapata naipata pia double.
Cheki. Toka kwangu.
So we mwenyewe unafaa kuwa na respect hatu ni treat maybe kama kwa wife wako ukuwe na adabu kidogo tu.
the fact that you know you're talking too much. Okay, why is the one not talking for you? You're talking too much, bro.
Umesikia amekwambia nini?
You're yapping.
Uache
This is called yapping, bro.
Toka kwangu.
Una yap.
Toka kwangu.
amesema vizuri like uache ku raise your voice at me.
Hakuna kwako natoka sasa.
Toka kwangu.
Hakuna mahali natoka. This is my house and I'm going to be here until I'm done with whatever I've come to do here.
Hakuna mahali unatoka. For the, you know, Joa, I respect mwenye umekuja na mimi simjui.
I don't care whether you respect us or not.
You get?
After all, you don't even respect me. How dare you bring a lady kwa bedroom yangu?
If you don't this is not your bedroom.
In my matrimonial bedroom, bro. Are you even thinking?
It is my, you know what?
Unafikiria?
Sitakuongelesha tena.
Mi sitaki uniongeleshe. I just want my share in the house. Na utoi kinyangarika kwa kitanda yangu
Kindly.
Ah, ni mimi ndio
kabla pia mimi nianze kuwapiga saa hii.
Hebu toa huyo hapa.
unaita utupige.
You think I'm crippled?
Hebu mtoe hapa.
Siwezi anza kupigana saa hii, bro. Msichana, nitakung'oa meno.
Uning'oe meno na uko kwa wheelchair. Unajielewa. Unajielewa ama kuna zingine zimeenda na upepo madam.
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Wewe hakuna heshima uko nayo.
Kindly.
Shut the fuck, just shut the fuck up.
Nakuheshimu. Toa huyu mtu hapa.
Hakuna kutoka natoka.
Sitaki muone vituko hapa.
Kuna mahali naenda.
Toka hapa.
And if I want, I'll also undress you.
So ni
We.
Kwenda huko.
Jaribu.
Hebu niache.
Hebu toka hapa wewe. We.
You also want to harm the armed. I'm already armed. You want to harm me.
Yes. Kai, ya,
You're just a mannerless man.
sawa sawa, mannerless woman.
Wewe ni mwanaume mwenye ndume suruali, yani you have no manners.
Sasa wewe ni pancho suruali, si ndio?
Huh? Tunakaa hivi miaka 4 bro. Tunatengeneza pesa na wewe alafu unakuja kunifanyia hivyo.
Pesa na nani?
Ni akili utumie ama ni akili pia hauna?
Doni yangu ama ni yako?
The money is ours. And as a matter of fact, pesa tumekuwa tuna save Equity Bank, nimelock your pesa and you're not going to access that money.
Doni yangu ama ni yako? Niko wapi hours? Do this. What is that? Petty cash.
Meanwhile, let me deal with this hooligan.
Go and help yourself with that money.
Ah?
That is petty cash. Kajisaidie nayo, my friend. Ai, unanitishia 1 million enda.
Wait, girl, are you in my towel?
Toka hapa.
Are you in
Nini?
ni taweli yako.
my towel?
Hii taweli ulinunua pesa yako iko kwa nyumba ya nani?
Ala.
Madam, jiheshimu, respect yourself. For heaven's sake, hata sijui ni nini unafanya kwa hii nyumba.
Hebu tulia. Hii ni taweli ya huyu amejifunika.
Nini? Hii taweli alinunua na pesa yake.
Hizi towels ni zangu, sawa?
Hii taweli iko kwa nyumba ya nani?
Ni zangu.
Na si taweli demu si ni yake ama si yake?
Amesema eti ni yake.
Towels ni zangu. I bought them with my money. Everything in this house, I bought it with my money.
Kila kitu yenye iko kwa hii nyumba si yake. Ajiondoe.
Ndio yeye amesema amelock. Sikiza, amelock pesa yenye tulisave na yeye. Hiyo tu, hiyo peke yake red flag. Red flag ndio hiyo.
Si tena nimespend pesa yenyewe. Nimelock pesa ndo usiaccess kule na malaya kaa huyu.
Check. If you dare repeat that again, nakwambia you will see that door.
Unadhani mimi ndio sina pesa? Unadhani mimi ndio sina pesa?
Dare repeat that again uone. Utatoka hapo.
Do you know in this life I'm very, very fearless.
Na hakuna kitu mnanitishia nayo.
Do.
Acha niwaambie hivyo.
Kama hakuna kwanza umekuja kudunia hapa by the way.
Hata nikiwa kwa hii state. I came to see my house.
Ah.
And the well-being of the house.
Madam Investor.
Ah.
Mmekuja kuangalia kwangu after mmenifukuza usiku mkiwa walevi mkijisikia zenyu zimeshika kama suruali mpya. Hata hamna adabu.
Sawa.
Madam Investor.
So umesema
Sasa
Umekuja kuangalia investment
wait, wait.
okay,
zako.
Umekuja kuangalia. Sawa, sawa, Kanjo.
Investment zake sasa.
Toka uende.
And I've come to stay. I'm here to stay.
Tumekuja kustay.
Stay where?
Niwaulize swali, mkamfukuza saa 6 ya usiku. Imagine angerepiwa.
Nini?
Na sasa hapo una rape nini?
Angerepiwa huko nje.
Angejitibu na hizo 1 million zenye amelock.
Huh?
Una rape nini hapo? Eish. Wewe toka hapa.
Hizo 1 million zenye amelock atajitibu nazo.
Imagine huyu dem ameenda huko nje, ni Mungu tu alimsaidia akapata na good Samaritan. Kama angepata na huyo mtu.
Ah, very good.
Trish, hata ukiendelea kuexplain to these guys what I went through,
Alipatana na mtu. Guy, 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 guy.
Mhm.
they will not even understand you. I told you this man is heartless.
Mhm.
They came, chased me out of my bed.
Mhm.
They chased me mpaka kwa gate na wakafunga gate and they told me never to see my face again. I'm here today showing up na niko hapa to stay. I'm not going anywhere. Msichana, toa towel yangu kabla nikutoe hiyo towel.
Tutaona kama utaishi kwa hii nyumba ama utaondoka.
Trisha.
Tutaona.
I don't know. Nini Trisha or Trisha? Kind.